Kennedy The Remedy.
Yes my brother, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Shwari kabisa sasa.
Bwana, hongera kwanza, umependeza sana Miss Tanzania.
Asante sana bana. Da, hizi nguo watu wanasemaga witu lakini huwezi amini. Mimi mwenyewe nimevaa najisikia poa.
Umemenya sana, nani kakufisha?
Marafiki Suities ndo ambao wananivalishaga suti zangu hata mwaka jana. Tu suti suti ambazo unaona nasumbua nazo mtandaoni. Hao jamaa ndo wanasimamia show I say.
Bwana, noma kweli, umetisha sana ise.
Thank you, thank you.
Ulikuwepo kwenye Miss Tanzania mwaka jana, mwaka 2018, lakini upo tena kwenye 2019. Utaniambia upo kama judge, sio?
Yes. Niko kama judge. Mwaka jana niliingia kama judge lakini pia mwaka huu nimeingia kama judge. Yes.
Hii ina tafsiri gani kwako?
Mwaka jana nilisema vijana tumeaminiwa. Nadhani ile imani imeendelea kuwa kubwa zaidi na naendelea kujifunza vitu vingi sana. Inawezekana nilichokionyesha mwaka jana kimependwa na BASATA wakaona si mbaya niwepo tena kwenye panel ya majaji mwaka huu. So nashukuru kwa hilo.
Na unazungumzaje mashindano mwaka huu ukitoa na mwaka jana?
Challenge bro, challenge. Nakumbuka kuna siku tumekaa wakati tunafanya seminar wiki iliyoisha. I mean wiki, yeah, ni wiki ni juzi tu, yeah, wakati tunamalizia seminar tumepata tabu sana kwa sababu warembo wote ukiona kila, yani ushindani ni mkubwa kwa kifupi. Kila mtu analitamani litaji kwa namna ya kipekee yani, na kila mtu anatia nguvu kwenye kitu ambacho anacho. Nimekutana na maloya wengi sana mwaka huu, so chini ya watatu kama sikosei. Wote wamesomea sheria, wengine wanasoma sheria na yani wote wanataka taji la Miss Tanzania.
Kuna watu wanaamini kwamba jicho la mwanaume ni rahisi sana kuona urembo wa mwanamke. Wewe unaizungumziaje? Unaamini ni kweli ama nini?
Ndio maana mimi ukiniuliza nani ni mrembo, wale wote ni warembo. Yeah, ndio maana tukawa na panel kubwa kidogo ya majaji kwa ajili ya kuweza kufilter. Najua akinipa mimi nitachanganyikiwa, nitasema wote ni warembo, lakini kwa sababu tuko majaji wengi na kuna category katika kuangalia urembo. Hatuangalii uzuri kwa sababu wote ni wazuri, hatuangalii sijui shape kwa sababu wote wana shape, au sio? Hatuangalii sijui magauni mazuri, sijui nywele, sijui nini, sijui rangi. Kuna vitu vingi, ndio maana kuna categories, ndio maana tukawa wengi. Kwa kama mimi nitapenda hiki, judge mwingine atapenda hiki, judge mwingine atapenda hiki. So at the end of the day tukicompile zile marks zina make sense.
Bwana Kennedy, big time, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Thank you my brother.
One love.